Oh, mwanangu Tobi, wow mwanangu.
Wao mama.
Wow baba. Tobi mwanangu. Nilikumisi mwanangu.
Hata mimi pia mama.
Yaani mwanangu umenenepaje?
Mama.
Niambie mwanangu Tobi.
Shikamoo.
Marhaba mwanangu Tobi, jambo.
Si jambo za hapa.
Nzuri mwanangu, na safari.
Namshukuru Mungu.
Pole na safari mwanangu.
Asante. Vipi mama? Mdogo wangu Moses simuoni yuko wapi?
Mose katoka sasa hivi. Yaani umepishana naye, tunaingia yeye anatoka.
Kaelekea wapi?
Pale jirani kwa rafiki yake.
Kishapata rafiki?
Mose tena. Mose ni hatari sasa hivi.
Sawa.
Niambie mwanangu Tobi.
Sasa mama, nimepita kwenye ule mji wa mzee nani yule, mzee Magembe kwa ajili ya kuomba maji ya kunywa.
Ndio mwanangu.
Nafika pale nasikia sauti za watu kama wanapokezana. Nikabisha hodi. Nilivyojibiwa sasa. Karibu, pita ndani. Mlango ulikuwa wazi. Kwa nilichofanya nikawasukuma tu ingie. Ingia ndani pale, nikuta dada mmoja akasimama bonge bonge hivi. Mmoja kalala chini, chini ya mkeka pale. Nikasalimia, nikampa maji ya kunywa. Saidia maji ya kunywa. Maji hayapo. Nikachukua maji nikanywa. Nimaliza kunywa maji pale nikashukuru. Nimaliza kushukuru pale ikabidi sasa nimuulizie kuhusu yule pale kalala chini. Nikamuuliza, huyu ni mgonjwa? Anaumwa? Baadaye naambiwa ndio anaumwa. Nikauliza, ushampeleka hospitali? Hapana. Changamoto nini? Sina hela. Hajatumia dawa yoyote? Ndio. Nikamwambia naomba univumilie, nifikishe begi kwa mamangu. Alafu nije twende hospitali. Mimi nitawasaidia hadi atapona. Mimi sina hela. Nikamwambia usijali. Gharama za matibabu mimi nitahusika. Akapoa sasa, akashuka chini. Akaanza kuniangalia kwanza. Akanitizama, akanitizama. Baadaye akakubali. Kwa nikawa nimetoka, nimefika nyumbani hapa mama. Kwa mama nilikuwa nakuomba sasa hivi niende nikamsimamie yule dada ili apate matibabu.
Ndio. Kwa vipi? Fresh.
Mbona umekaa chini ya mti kuliko?
Mimi nipo tu na sidhani kama umekuja kwa point ile ile ambayo nilishaikataa. Vipi? Una shida gani mpaka sasa hivi?
Fredi, naona umewahi sana kupaniki, japo lengo ni ile ile, bado nakuhitaji.
Nimeshakwambia kama ni lile ambalo bado unahisi au unalifikiria kuniambia mimi. Mimi kwangu mimi kwenye medulloblongata yangu haiwazi kabisa hilo swala. Na isitoshe kunikutakuta barabarani nimesizi zangu nimesimama, hujui nasubiri nini? Sawa? Wewe kama ulikuwa unapita hivi unanisalimia basi ungepita tu. Tumeelewana?
Lakini Fredi, kupenda sio makosa. Nikubalie basi angalau tu kidogo. Yaani ukinikubalia, yaani sitakuwa nakusumbua tena kabisa yani.
Nasemaje? Si ulikuwa unaelekea hivi? Umenikuta nimesimama hapa. Hujui nimemsubiria nani, hujui nimesimama kwa sababu ipi. Alafu maswala hakuna nikutakuta tu sehemu na advice tu. Umeyatoa wapi? Nishakukataza.
Baba mimi siwezi bila wewe.
Shit.
Nateseka mwenzako. Nikubalie basi hata kidogo.
Kidogo kwenye mikono hii ya mtoto. Hiyo kidogo ndio itakuwa kubwa. Mi wewe. Kaa kimya kabisa.
Mwanangu Tobi. Wewe ndio kwanza umefika mwanangu. Hatujaongea chochote. Kweli mwanangu? Unataka tena uondoke hapa tena sijui ndio uende kwa mgonjwa. Yule mgonjwa ni mgonjwa kweli?
Ndiyo mama.
Acha nikamsaidie yule dada. Na mama, wewe mwenyewe unajua ni jinsi gani ulivyonilea mimi mwanao. Siwezi nikakuongopea kitu chochote. Acha kwanza nimsaidie yule dada. Kwa sababu yule mzee alipokuwa na urafiki na marehemu babangu mimi. Nikikumbuka mama inanitia uchungu, nikisema yule dada nimwangalie tu. Mama, nakuomba niruhusu niende.
Lakini sawa, maana hata juzi kuna mtu aliniambia kwamba pale kuna mtoto fulani anaumwa pale, ila sikumfuatilia sana. Sawa, unavyoniambia hapo unachukua kwamba labda kweli anaumwa yule dada. Sasa Tobi, kunywa basi hata chai, ubadilishe na hizo nguo, maana uko vumbi tu mwanangu. Kunywa chai mwanangu, oga, pendeza tena ndo uende.
Mamangu upo sahihi sana. Unanijali mwanao. Hilo sijali, wewe chai niandalie tu. Chai nzuri ipo kwenye chupa ipo. Nikirudi mimi nakunywa chai na kula. Sawa mama. Ila kabla ya kufika kule, nataka nikamwone yule rafiki yangu yule Bisho Bisho, si bado yupo?
Yupo, jana tu alikuwepo hapa.
Jana alikuja hapa.
Tobi yupo, si nini kabla bado hajafika. Jamani.
Alikuwa na shauku sana kuniona eti. Da. Basi sawa, ni hivyo mama. Nibadili nguo niende kwa rafiki yangu. Akaniazima hata kibaskeli cha kwenda kumbebea yule dada mgonjwa.
Haya, nisikuzuie sana mwanangu, maana kazi unaoenda kuifanya ni kazi ya upendo pia, maana wanasema tusaidiane, si ndio mwanangu? Ila kuwa makini tu, maana sasa hivi dunia ishaharibika.
Ah. Usijali mamangu. Sawa.
Ukienda kwa mgonjwa, kama kweli ni mgonjwa, nenda kwa mgonjwa, sawa mwanangu, lakini jitahidi kuwahi kurudi, maana hata Mozi ana hamu kweli ya kuona.
Sawa. Usijali mama. Nikuahidi tu. Huyu binti akimaliza matibabu yake mimi narudi nyumbani.
Sawa mwanangu Tobi, ndo uwahi sasa, mimi aje niangalie zawadi zangu hapa.
Ninaomba tu nibadilishe nguo kwanza afu nikamalizane na hili swala mama.
Sawa mwanangu.
Haya.
Sikiliza. Toka hapa. Pata safari zako zoko.
Basi hata ukaribu na wewe basi. Angalau tu hata marafiki, huu uadui unatosha.
Urafiki wa hivi. Hebu nyanyuka hapa. Nimekushauri hivi, bora utoke hapo unyooshe na safari zako, sawa?
Lakini Fredi, sio mimi, ni moyo.
Usinitoe kwenye mudi ambao nilikuwa nimesimamia hapa. Hebu toka, ulikuwa unanyoosha hivi.
Vipi tena? Kuna nini hapa? Naongea na wewe. Kuna shida gani? Eti Fredi nakupenda. Hivi mwanamke wewe, mbona king'ang'a sana? Hmm? Ukiona umekataliwa jua hupendwi. Umeelewa? Tena kuanzia leo kwa mume wangu koma. Fredi twenzetu, chana naye huyu. Eti Fredi nakupenda. Twenzetu mume wangu.
Ndio ile kikaragosi nilikuwa nakwambia nitafuta tafuta huko.
Kweli kikaragosi huyu kweli.
Shenzi kabisa. Wewe kabila gani wewe?
Hivi mapenzi ni nini?
Chana naye bwana mume wangu, chana naye.
Shenzi wewe.
Yamenikaa kooni, sielewi. Hey, hivi mapenzi ni nini? Yamenikaa kooni, sielewi. Mapenzi yamenipa kiburi, nyumbani sitamani atarudi, shuleni nimekuwa sifuri. Hey. Mapenzi yamenipa kiburi, nyumbani sitamani atarudi.
Oh, Amasawe.
Aise babangu.
Oa vipi?
Ah, Lobi mwenyewe aise.
Ni aje?
Kwa siku nyingi jumba.
Fresh.
Aise babangu, mimi nilikumisi sana jamangu.
Awe.
Unajua vile ukija mimi napendeza kijijini eh.
We bisho wewe.
Ah, aise. Ah, karibu sana lakini mbona kinyonge sana jamangu, sijakuzoea hivi.
Masari.
Niambie babangu.
Kuna mzee mmoja hapo hivi, mzee Magembe. Alikuwa ni rafiki yake sana na marehemu babangu. Sasa basi, nimefika pale, nikakuta kuna mdada mmoja anaumwa, yupo hoi.
Acha kabisa masiala.
Sasa nikamwambia, dada, ngoja nifikishe mzigo kwa bi mkubwa, afu nije tumpeleke hospitali.
Sawa kabisa.
Umeona? Ko kutokana yule mzee Magembe alikokuwa urafiki sana na marehemu babangu, nimeamua ile familia nisaidie.
Kabisa jamaa.
Sasa Masawe, changamoto usafiri.
Ngafu. Aise babangu, mimi gari yangu unajua kabisa ni hii hapa ngafu ngafu.
Ndio.
Mimi nisikucheleweshe, unasema na mgonjwa. Nikupe hii basikeli yangu chapu uende nayo urudishe mimi katika matengenezo yangu niendelee nayo.
Sawa, utakuwa umefanya jambo la maana sana. Ukinisaidia usafiri wako huu, nitaenda kumbeba nimpeleke hospitali.
Lakini Tobi utaiweza hii babangu wa mjini wewe?
Nitapambana nayo.
Naomba irudishe maana bado unaona ina yumba yumba. Mkimbize kwanza mgonjwa, afya yake ni muhimu kuliko chochote rafiki yangu Robi.
Haya, sawa ndugu.
Yaani kwa heshima yako hapo nimekuruhusu na lile jambo letu ulioniahidi, ukitoka huko hakikisha unakuja kunitimizia.
Usijali, usijali. Sasa
Naam.
ngoja nimkimbize mgonjwa, alafu nikirudi tutawasiliana vizuri sana.
Usiache mambo yangu yale, unajua Masai napendaga vitu fulani eh. Usiache kabisa jamaa yangu anakurudisha basikeli.
Haya, poa, hana noma.
Ah, jamaa yangu yule Robi jamani, huyu amekuja kinyonge leo. Ila haina shida ise.
Du, hizi najisikia vibaya sana mama. Pole mama, pole.
Hodi.
Karibu
Asante.
jamani, karibu.
Asante. The size.
Salama.
Anaendeleaje?
Hivyo hivyo kama ulivyomwacha muda ule.
Da. Sawa. Nimekuja na usafiri hapa. Kwa tumpeleke basi hospitali.
Sawa, sijui tutambebaje maana
Mfanye hivi. Inuka twende hospitali. Jikaze.
Ay, mama.
Haya, shikilia baskeli ile hata. Jikaze utapona sawa? Jikaze.
Oh, mama.
mpaka nachanganyikiwa.
Wacha baskeli hapa.
Twende wapi?
Leta hapa. Haya, njoo shikilie kwa huko. Njoo kushikilia baskeli. Usijali utapona sawa?
Mama naumia jamani.
Utapona tu usijali. Jikaze basi. Sawa?
Oh, mama.
Pole basi mdogo wangu na wewe.
Usijali, utapona sawa? Nishikilie viatu vyangu. Achia baskeli, achia.
Basi
Vile kule. Pole pole pole.
Aya dada.
ngoja nije mdogo wangu.
Naumia jamani.
Wai basi wai. Njoo mshikilie huko.
Oh, mama.
Pole pole mama, pole.
Fanya hivi.
Mwache tu kaka, nitamshikilia.
Haya sawa.
Mwache tu.
Tunaondoka?
Hivi Tausi, nijielezee vipi nielewe lakini? Tausi, mimi kila siku najitetea kwako lakini unashindwa kunielewa. Kwa nini? Nimeshakuja kwako mara kadhaa, basi jaribu kunionea huruma mwenzio. Tausi, mbona unakuwa na roho mbaya? Najisikia vibaya. Tausi, niseme mara ngapi kuwa nakupenda? Tausi, unanionea sana. Basi siku moja takaa basi nifikirie na mimi mwenzio unapokuwa nakuja mara kwa mara kwako najieleza, nakwambia ninachojisikia. Siku moja basi uje nionee huruma na kuomba.
Aliyokuambia kwamba Tausi ukienda basi ukimtongoza mara moja na kukubalia ni nani? Unahisi mimi nina moyo wa kuchezea eti? Au umesikia sasa mimi nina moyo wa kugawa kila mtu nampa eti? Eh?
Lakini mbona nimesha kutongoza mara nyingi?
Wewe. Wewe. Sasa endelea kunifuatilia, nitakuonyesha.
Labda wangu moyo ungekuwa kitabu kizuri, ningekupa usome, wenda ungejua maumivu nayopitia kwa kukosa penzi lako mpenzi.
Yaani Tausi.
Maumivu ya mapenzi tayari yananiua, naipenda hanipendi, moyo nateseka na sumu ya penzi.
Na mgonjwa?
Ndio.
Mleteni huku namba 6.
Sawa.
Mlete huku haraka.
Haya. Kazi. Sawa.
Anaitwa nani mgonjwa?
Alizi Magembe.
Magembe, si ndio? Mmetokea wapi?
Kaswa.
Miaka yake?
Miaka 22.
22. Anasumbuliwa na nini?
Kwa kweli niseme sijui. Maana dadangu ana kama wiki 2 anaumwa, afu sijui hata anaumwa nini.
Sasa inabidi tufanye vipimo, sawa?
Ndiyo.
Then hapa tutacheki malaria, mkojo kama ni UTI na stuli. Gharama yake ni shilingi 8,000. Kwa hiyo itabidi aende maabara afanyiwe check up. Sawa, gharama yake ni shilingi 8,000 ya vipimo. Yatokanayo na huko tutakueleza gharama za matibabu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Oa Neema vipi? Cha kutumia hela umeshaiona hapo? Ah, sawa, nitakucheki sasa baadaye. Sio shi. Ah, mzee Mahmud.
Kama kawa.
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Ah, nilikuwa naongea na shemeji yako hapa.
Nani tena?
Neema. Chuma ya Singida babu hii.
Wewe naye wewe.
Aliniomba hela ya nani, ya nauli ya kuja huku.
Sasa tuachane na hayo. Sawa. Mimi niko na wenzangu huku hivi chini. Kuna sehemu niliacha madumu. Kama tatu hivi ndio. Za maji, maana niliziacha pale kwa mteja pale. Umeona? Sasa kipindi natokea hivi, sawa? Nikakutana na Tausi. Sasa nikampa maelekezo kama dakika 5 sikosei, sawa? Akapita Lizi, yupo na mshikaji kwenye baskeli. Umeona? Yupo kabisa serious yani kwenye baskeli mwanangu, huwezi amini. Sasa nashindwa kuelewa kwa sababu sasa sijui wanampeleka wapi Lizi, maana bado yupo anaonekana ana hali yake ile ile mbombo. Umeona? Kwa sasa wewe vipi mzee? Umeshaenda hata kumuona labda au imekaaje?
Hivi Masanja, hao madumu unaofuata kule ni mangapi?
Kule kama matatu.
Sasa mwanangu, hiyo nguvu unayotumia mimi kuniambia swala la Lizi, ungekuwa umebeba madumu yako kama matatu. Yaani ungefanya safi sana mwanangu. Lakini mwanangu sema nini? Yaani wewe nishakugundua sasa hivi. Tunakoelekea sasa hivi mwanangu, ni kuvunjiana heshima kabisa.
Maana mimi nishakwambia jamaa yangu, sikiliza. Mwanaume naombea wapi na wapi babu? Nishakwambia mara nyingi habari za huyo mwanamke, mimi sikusulizi, mimi sitaki.
Ah, sasa hapo unakuwa unanichanganya. Unajua toka siku ile mimi kule nimekuuliza, una ugomvi naye au mmeachana, hujaniambia chochote. Eh? Kwa mimi najua bado ni shemeji yangu, ndio maana nakuja nakupa taarifa zake.
Oya, Masanja. Swala la kuachana mimi na demu wangu huyo alihusiana ni sawa. Mwanaume gani mwanangu jishikilie babu? Tabia za kama mwanamke mwanangu umbea hivi. Nishakwambia habari za yule mwanamke mimi sipendi. Mimi ushakujikuta labda ninafuatilia mambo yako ya mademu zako, mimi nafuatilia babu. Pita njia yangu, pita njia yako, mimi njia yangu, sawa babu? Singiliane kwenye ratiba za watu. Hebu mwanangu kwanza ondoka kwanza.
Kwa hiyo unanifukuza baba.
Nenda, huna habari zote mpya.
Basi poa, lakini ndio hivyo, Lizi anaumwa sana na nimeona wako wanampeleka na basikeli, sijua wanampeleka kwa mganga au kwa hospitali, mimi sijui. Ila ndio hivyo shehe. Uende ukamuone.
Oya. Oya, sikia. Unicheki uje na mambo ya maana mwanangu. Nicheki kwa swala lingine lakini sio swala la mademu. Mwanangu vipi huyu?
Sasa hapa mgonjwa tumeshampima. Anasumbuliwa na malaria, kwenye mkojo ana UTI kidogo, choo nacho sio kisafi, ana minyoo. Kwa hiyo tunaenda kumwanzishia matibabu na gharama ya matibabu itakuwa shilingi 30,000.
Nesi, mbona hiyo ila kama kuwa mwenye sina hela?
Yaani hapa nimekupunguzia, hebu ngoja, ana miaka mingapi? 22. Nimekupunguzia kabisa yani.
Lisa, usijali. Hiyo pesa mimi nitalipa. Sawa. Nesi, labda kuna maelekezo mengine?
Hakuna maelekezo mengine, atafanyia matibabu, tutamfungashia dawa na ataenda kutumia nyumbani.
Pesa hii hapa.
Sawa. Uko sawa? Sasa tumwanzishie matibabu hapa, then tumfungashie dawa atatumia nyumbani.
Sawa.
Sawa?
Shemeji. Mambo.
Safi shemeji, uko poa?
Niko poa, nimeitika wito shemeji yangu.
Ah, shem kwanza mimi nimekuita. Samahani nimekutoa kule kwa sababu nilihofia kwamba unaweza kushangaa kaja tena mdogo wako au dada yako pale kaja huko. Ila na issue ya msingi ya kukwambia. Lakini mimi nitaka nikuulize jambo moja. Kuhusu rafiki yako nani huyu? Lizi. Hivi Lizi hana bwana kweli kusema kama na bwana mwingine tofauti na mimi? Nashon.
Haya mapya shemeji. Ulimfumania?
Ah, hapana.
Sasa mbona unanishangaza? Kwa sababu hapa mtaani pote wanajua kwamba wewe ndio una mahusiano na Lizi. Aya, iweje tena Lizi awe na bwana mwingine?
Unajua naongea hivi kwa sababu gani? Juzi kaja yule rafiki yangu nani Masanja. Kaja nyumbani Masanja akaniambia kwamba si kamuona huyo Lizi yupo na mshikaji mmoja hivi kama mwenye tumbo tumbo fulani hivi ana kitambi hivi jamii. Sikambeba kwenye baiskeli sana naenda kliniki si wapi. Kwa mimi nikafikiria labda kuna bwana mwingine yupo tofauti na mimi Nashon.
Shemeji, kwanza mimi nikutoe hofu. Lizi hana mwanaume mwingine yoyote ambaye ashakunipa story kuhusu mwanaume yoyote tofauti na wewe. Lakini huenda labda alikuwa anampeleka hospitali kwa sababu hizi siku mbili tatu nimesikia Lizi anaumwa sana. Alafu huyu Masanja. Hivi unamwamini nini ule mkaka? Hivi unajua shemeji, mimi simpendi ule mkaka eh? Wewe nahisi ni rafiki yake. Sidhani kama ana akili vizuri. Yaani simpendi kwa sababu ana mambo ya kike ndo kama haya.
Sawa. Masanja kwa kweli hata mimi juzi nilimwambia hivi. Kama ataendelea hivyo tutagombana mimi na yeye. Kwa sababu kila akija ni umbea umbea tu. Lakini kwenye huu umbea kidogo nimemwamini kwa sababu gani unajua? Kama ime make sense hivi. Unaona shame? Kwa Mashaka bwana ndio hivyo.
Yaani kuhusu huyu
Shwari baba.
Swali Mashaka vipi?
Tausimama.
shemeji. Hivi marafiki wa sasa hivi una watu wapi? Sasa kama huyu mzoga muuza maji anakushauri nini? Yaani sikupendi mkaka wewe.
Tausi. Ah! Mwanangu. Shida maji.
Na mimi nikajua utanisaidia, yani wewe ndio unanikandia.
Umeona? Ah, umbea wako ndio chanzo mdomo. Haya sasa, haya hapo sasa. Kamuonge maji kama atakubali. Ah! Umeumbuka.
Sumu ya penzi tayari ni sharamba, sasa taratibu inanichukua. Maumivu ya mapenzi ni kweli yanauma, yanatesa, nabaki nalia. Labda wangu moyo ungekuwa kitabu kizuri, ningekupa usome, wenda ungejua maumivu nayopitia kwa kukosa penzi lako mpenzi. Maumivu ya mapenzi tayari yananiua, naipenda hanipendi, moyo nateseka na sumu ya penzi. Maumivu ya mapenzi tayari yananiua, naipenda hanipendi, moyo nateseka na sumu ya penzi.